Kama ndo kwanza upo na sisi hapa, jua kwamba ni Wake Up Media, na leo tumehama kutoka kwenye music kidogo, tumeamua kuja kwenye filamu. Tupo na washikaji hapa kutoka The Best, tunapiga story moja mbili tatu hapa kuona nini ni nini, kuangalia maisha yanaendaje. Usisahau tu kusubscribe kwenye channel yetu, comment pia, lakini share na wana kuona kipi kinafuata huko mbele. Share kwenye magroup mengi uwezavyo mpaka tutoboe, au sio? Naam. Kuna kidogo kuchelewa kujibrand kwenye makundi, yaani makundi tunachelewa kidogo kujibrand. Tumefanya project za kutosha sana nyingi, makundi tofauti tofauti yametoa project, lakini tunashindwa kujibrand kutoka nje ya mipaka, kwa maana ya kufanya kazi na watu ambao wapo nje, tuseme nje ya mkoa, ikibidi nje ya nchi kama inawezekana. Huo mkakati tunauchukuliaje? Ngoja tuanze na mheshimiwa hapa.
Okay, nafikiri kujibrandi kwa ukubwa zaidi, nafikiri ndio nataka kuuliza hapo. Sisi tunashindwa kujibrandi kwa ukubwa zaidi kutokana na mazingira kwanza, na kitu kingine cha pili ni kwamba mfumo tuliokuwa tunatumia kipindi cha nyuma na mfumo ambao tunatumia sasa hivi uko tofauti. Huwezi kuingia kwenye mfumo mpya alafu ukasema kwamba kila kitu nataka nikitimize kwa muda huo huo. Cha msingi ni kwamba hichi kimeanza, kingine kitafata, kingine kitafata. Nafikiri kwanza ni kujibu kwa hapo.
Okay. Mimi labda nilitamani nifahamu kitu kimoja. Walikuja watu hapa waigizaji pia wanaitwa Wabishi. Nafikiri mnafahamu, walikuwepo hapa nao tulikaa nao, lakini moja ya changamoto kubwa ambazo waliziongelea ni kwamba walisema kwamba mafanikio mengi, wanatoa kazi kubwa nyingi nzuri, lakini mafanikio mengi hawayapati kama kazi zao zilivyokuwa kubwa. Kwa nyinyi kazi mlizozifanya, naomba kwanza nipate experience yenu ilikuwaje na faida ilikuwaje? Ilikuwa ile mliotegemea au mambo ya kifedha labda au akina babies wale, sitojua vijana bana.
Okay, asante. Nafikiri swali lako ni kama lile alilouliza mheshimiwa hapo mara ya kwanza. Experience tuliipata kama director mwenzangu alivyozungumza ni kwamba unapofanya kazi moja ikashindwa kwenda mbele kama ulivyotegemea, ukija ukafanya kazi nyingine unajifunza kutokana na kazi iliyotoka mara ya kwanza. Na experience tuliyopata sisi ni kubwa, tukizungumzia kwanza kwenye Penzi la Kivuli. Ya, Penzi la Kivuli ni kitu ambacho kilienda mbali, na tukawa tunapata comment kwa watu mbalimbali ambao uko mbali, ambao tulikuwa tu watu hatuwajui. Anakushauri anakuambia ufanye hichi fulani, labda angeingia pale ingekuwa ni vizuri. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia mabadiliko yalikuwa makubwa sana kutoka kwenye nani Penzi la Kivuli kuja kwenye runinga. Yaani mazingira na movie na uchezaji pia ulikuwa uko tofauti. Kwa hiyo nikizungumzia masuala ya experience ni kwamba tuseme tulijipush kutoka kwenye Penzi la Kivuli kuja kwenye runinga. Na tukizungumzia upande wa faida, nafikiri siwezi nikataka nilizungumzie sana hapa kwa sababu ni mambo ambayo yapo nje kidogo ya uwezo wetu. Labda nijibu kwa hapo.
Okay. Napoangalia tasnia ya movie kwa mkoa wetu ni makundi machache ndio wanakuja back to back, back to back, ngoma tu ngoma ngoma, yani dude kwa dude kila siku. Kama the best, plani zenu ni zipi? Labda washabiki wategemee nini? Na nyinyi mnakuja na back to back au mtakuwa na mwendo wa 2 3 mnatulia?
Mi labda nizungumzie hilo. Ni kwamba The Best kama The Best, si kwamba movie za kufanya back to back hatuna either story hizo. Shida ni kwamba kama alivyoongea awali, sisi hatuna management, na tusiwe wanafiki kwamba unajua mtu kishakuwa na management anakuambia ufanya kitu weka store, kwa mimi nitaachia. Sawa. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunaangalia, tunapita kwa mashikaji, tunafanya nini? Wewe washikaji, sisi tumefanya hivi, tumesota, tumefanya hivi, tumepata hichi. Kwa hiyo tunahitaji kitu mtuongezee. Si unaona? Kwa hiyo yule mtu akikuongezea kile kitu, unafanya movie. Kwa unakuja. Kwa hiyo tukajipangia labda kwa sisi at least ijapokuwa tuna management kwamba inaweza katufanya kwa mwaka sijui tunatoa movie 2 3. Kwa hiyo tukawa tunajitahidi mwanzoni mwa mwaka tunaachia movie ambayo itatupeleka mwaka, sawa, itatupeleka kumaliza mwaka. Na tukishafika mwisho tufanye movie ambayo itasababisha tufunge mwaka na tuanze mwaka vizuri. Kwa hiyo at least tulikuwa tunajitahidi mwanzoni mwa mwaka tunaachia movie na mwishoni tuwe tunaachia movie. Lakini kitu kikaenda kama Kikasuasua hivi, ndio maana mnaona tunakaa sana, ni tupo kimya. Hiyo yote ni kwa sababu ya management. Laiti tukiwa na management kwa hichi kichwa au hivi vichwa unavyoviona, kiukweli tunaweza tukafanya mabadiliko makubwa, si kwa mwaka tu, sawa, kufanya movie nyingi, bali miaka yetu yote ya maisha, labda tunaweza kuwa tunaishi hapa duniani, sawa, tunaweza kuwa tunafanya movie zaidi na zaidi. Yaani tuna movie hadi ukiziangalia mwenyewe unaweza kusikia uvivu. Story ambazo zinaweza zikabisha kuwa na movie, sawa. Naweza nikakupa counter book hata 4 5 ambazo ni mpya tu ambazo hujaziona wewe. Sawa. Unajua hujaziona, lakini ukiziona unapata idea, labda hii idea imetoka sehemu fulani. Hapana. Kitu ambacho sasa kinakuja kinatuboa sana sisi ni kipi? Sawa. So unaona umeanda story, umestop kwa muda, umekaa, afu unakuta kuna wengine wanakuja kutoa movie, kuja kutoa movie kama ile ambayo uko unaifikiria, jamaa wameniwahi nini, unakuwa unapunguza mzigo. Kwa hiyo niwatoe hofu, tukipata management tutakuja hivyo, lakini kama tutaendelea na huu mwendo tutakuwa tunaachia moja moja, unakula utamu. Oh jamaa, mbona utamu hata kuisha, tunakupa nyingine. Na nini na nini, hivyo na hivyo. Kwa hiyo msubiri kwa hilo tu, kitu kinakuja vizuri sana.
Naam, mimi kwenye experience changamoto ambayo naiona kidogo ipo upande wa waigizaji hasa wa kike. Yeah, the best kwa kazi ambazo nimepata kuzipitia. Kuna madada ambao nimewaona pale. Kuna Pamela, yupo Warda, Zamda, Riziki, Famia. Katika hiki kikosi ambacho nimekutajieni hapa, labda mnahisi nani alikuwa mwepesi kudirect, nani alikupeni tabu sana wakati wa kumuongoza, nani alikuwa nani kihivyo yani?
Ya, unajua katika kumuongoza mtu sawa, kunahitaji hekima pia muono wa mbali sana. Kwanza kumuelewa saikolojia yake, anawaza nini, anafikiria kipi. Nikisema kwa Pamela, kipindi naanza kufanya kazi na Pamela, Pamela hana muda mrefu sana kwenye game. So kaanza kwanza nilimuona tu ni mtu alikuwa busy sana. Kisema nimzungumzie leo naweza kumzungumzia Pamela hadi kesho. Alikuwa ni mtu yuko busy sana mtaani, anapenda kwenda naongeongea na simu, so kuna vitu fulani alikuwa anavikava. Lakini nilipomuona muonekano wake huyu mtu mbona ana kitu, nikamwambia mshikaji, mimi yule dada yule mimi nina kitu naye, sawa, ana kitu kizuri tu kiko. Jamaa kama kweli, jamaa akamfuatilia siku moja, njia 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 njia. Wana anamtafuta demu hajamaliza kuongea na simu. Jamaa hadi anarudi jioni, mwanangu, yule demu nimeenda, bado anaongea na simu. Kwa hata kufanikisha kuongea naye sikuweza. Akasema da mwanangu mimi nitamkamata. Kwa hiyo mtu kama Pamela nilimtoa chini kwa kumwangalia tu, na nilivyomleta kumbe alikuwa hata si mgumu, kipaji alikuwa nacho. Kwa hiyo nikasema nimeenda kuboost tu kitu ambacho kilikuwa kimelala, nikaboost tu, nikatikisa, nikatoa kidogo tu pop. Pamela akawika. Isitoshe nisimzungumzie sana Pamela, nimchukue Zamda. Zamda na yeye kipindi anatoka na yeye hakuwa hayuko kazi sana katika kumdirect, sawa, kumuongoza Zamda ilikuwa si kazi. Yeye alikuwa anamshinikiza dada yake. Sawa, siku moja akaniambia hivi, kuna siku nilimpa Pamela sini ya kulia. Pamela akacheza ovyo. Alikuwa bado mdogo mdogo, Zamda akasema, mimi nipo kwanza nijaribu hapo mimi nilie. Mtoto alilia wewe. Watu.
Yeah, kaua.
Sasa nikasema kumbe hii nayo ipo hii. Nikakokota na yenyewe kwenda kuitikisa sehemu zingine iko poa. Nikimzungumzia Famia na yeye, Famia yetu ilimchukua tukiwa location. Kuna sehemu fulani tulikwama mtu sawa, tukasema nani anaweza akafanya kazi, akanyosha mkono, mimi hapa. Tukawa kweli, nikampanga pale pale, nikaona anafanya vizuri, yeye pia naye kufanyeje, nikamkokota sasa, nikaanza kumuelekeza hapa tunafanyaga hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kwa hiyo kwa ugumu sawa na changamoto ambazo nilizipata katika kuwaongoza wasanii hawakuwa wagumu kuelewa, lakini changamoto ilikuwa ni mazingira nyumbani kwao. Ulikuwa ukiwapata siku mbili tatu, siku ya nne nakwambia nyumbani wameniwekea pini ya. Kwa hiyo ukitaka unipate kesho kutwa nirudi, kaniombee ruksa nyumbani. So unaenda kwa mzazi sasa hadi umsomeshe somo linamzidi hata mwale anaenda kuolewa, kumsomesha tu mzazi kwamba sisi tuko hivi, tunafanya hivi, anaanza kuuliza faida ni ipi na vinginevyo. Kwa hiyo ndio changamoto. Changamoto ilikuwa si kwa kuwa direct, changamoto ilikuwa kutoka katika familia zao. Kwa mfano tulikuwa tukipata location za mbali, oh hapa tunasafiri nini, tutakaa siku mbili tatu. Mtu anakuambia kama uko mbali mimi siondoki. Kama tutafanya hapa pa village poa, kama utafanyia karibu na mazingira nyumbani poa. Kwa hiyo ndio labda naweza kaizungumzia kwa Warda, yeye sio sana, lakini bado tunatuni aweze zaidi, na mimi anaweza, na yeye hakunisumbua sana.
Japokuwa binadamu kidogo tunakuwa na matatizo yetu, lakini na yeye pia hakunisumbua kwenye kumuongoza. Wako wengi, nadhani hao ndio umewaona. Kuna watu ambao wakina Nyota, wakina nani wenyewe tulisha kwenye live performance, lakini bahati mbaya hatukwenda nao hadi kwenye movie. Kwa hiyo inasikitisha, lakini waishakuwa na majukumu, wengine waliolewa na vinginevyo, ndio maana muwaoni. Kwa hiyo niamini kuwa hao watu niliwataja kwenye kudirect hawakunipa kazi kwa sababu walionyesha ushirikiano, wakaonyesha nia na familia zao pia zikatupa njia. Kwa hiyo hilo naweza nikalizungumzia hivyo.
Yes, tumalizie na project iliyopo mezani saizi. Kuna habari zimevuja kwamba kuna project tayari ipo mezani, sema walioingia chimbo kusaka hizo story walikuja na data nusu, lakini nadhani kuna ni nafasi nzuri ya kulizungumzia.
Mfupi tu, nani kasema project yake?
Yeah, kwenye project iliyopo mezani tutegemee nini hasa?
Okay. Labda niseme kitu kimoja kwamba kama nilivyomjibu bwana mkubwa mara ya kwanza kwamba unapopata chance ya kufanya jambo kwa mara ya pili, unajifunza kufanya jambo kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tukizungumzia kwamba project ipo mezani, mimi siwezi kutangaza kwa sasa hivi. Japokuwa zipo nyingi zinazokuja. Siwezi nikasema kwamba ipo moja, zipo nyingi zinazokuja. Kwa hiyo kama itakuwepo tutegemee vitu vikubwa na mabadiliko kutoka kwenye runinga ya kitu tofauti na runinga, kwa sababu The Best ni timu ambayo tunafanya kitu tofauti tofauti. Tulikuja na Penzi la Kivuli kwa tofauti sana na runinga, mwenyewe uliona. Kwa hiyo kama tukija na nyingine itakuwa ni tofauti sana na runinga. Sawa? Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa yanayokuja. Hicho labda nijibu kwa hivyo.